Kwa nini Mungu ameumba maisha ya wanadamu katika mfumo wa rika na vizazi? Sababu ya kwanza ni ili Mungu awe na viwango tofauti vya kujidhihirisha toka kizazi kimoja hadi kingine. Kwamba Mungu ameumba maisha, una mama yako, wewe ni mtoto. Una baba yako, wewe ni mtoto. Una mtoto wako, wewe ni baba. Una mtoto wako, wewe ni mama. Una babu yako, wewe ni mjukuu. Una mjukuu, wewe ni babu. Mungu aliweka maisha kwa namna hiyo ili kuwe na viwango tofauti vya kujidhihirisha kutoka kizazi kimoja, kutoka rika moja kwenda rika nyingine, kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Sasa kwa nini Mungu ameweka namna hiyo? Uweza wa Mungu ni mwingi sana, ufahamu wake ni mkubwa sana, uwezo wake ni wa ajabu kiasi kwamba hawezi kuutoa kwenye kizazi kimoja, yani version nzima akaichukua akaidownload kwenye kizazi kimoja. Kwa hiyo anajaribu kugawa kwa portion kwamba kizazi hiki ni wape mpaka eneo fulani, wakishasogea kinachofuata wajue mpaka eneo fulani. Angalia Hagai. Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Haya tusome wote pamoja. 1 2 3. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kwa Mungu anawaambia hivi, kwa sababu hekalu litapita katika vipindi tofauti, nataka vizazi vitapita, utukufu wa mwisho utakaokuja kuwepo, hekalu litakalojengwa miaka 2000 ijayo, hekalu litakalojengwa karibu na Yesu kuja kulitoa kanisa, liwe na utukufu mkubwa kuliko hili. Sio kwamba huku mbinguni sina utukufu wa kuumwaga huko duniani, lakini najaribu kuwapa nyinyi kidogo, ili wengine wakija na wapewe kidogo, wengine na wakija wapewe kidogo, wengine na wakija, ili kwamba katika kila kizazi wawe na kitu cha kusimulia, waone kwamba Mungu haja expire bado. Katika kila mwaka anatoa vitu vipya. Mungu anatamani kwamba ukiingia kwenye maombi ukitoka uwe na kiwango bora kuliko ulichokuwa nacho kwanza. Mungu anategemea kwamba kabla hujaokoka na ulipookoka lazima maisha yako yawe na kiwango tofauti. Anatamani sisi ambao tuko kwenye agano lililo bora kuliko la Ibrahimu tuwe juu kuliko Ibrahimu. Anatamani sisi ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu analia Aba, yani Baba, tuwe tofauti na kina Musa, tuwe tofauti na kina Elia ambao walikuwa wanamsubiri Mungu atokee aseme asikie kwenye masikio. Lakini leo Mungu anaweza akasema ndani ya moyo wako. Anatamani tuwe na neema bora. Anayo hazina kubwa sana ya upako, anayo hazina kubwa sana ya utajiri, anayo hazina kubwa sana ya maarifa, anayo hazina kubwa sana ya kumjua yeye, anayo hazina kubwa sana ya kwenda kiwango kingine. Anatamani aiachilie kwako tofauti na watu wa nyuma. Anayo hazina kubwa sana ya watu kufunguliwa na watu kuwekwa huru na utajiri udumuo na neema juu ya neema. Anayotamani uijue wewe, baba zako hawakuijua, Ibrahimu hakuijua, anatamani wewe uijue. Upako wa juu zaidi, neema juu ya neema, upako juu ya upako, nguvu juu ya nguvu, uweza juu ya uweza. Bwana anatamani ajidhihirishe kwa kiwango kingine juu ya maisha yako tofauti na wazee wako. Bwana anatamani ajidhihirishe juu ya biashara tofauti na waliokutangulia.
Kama ayala tamanivyo maji ya mito, ndivyo mioyo yetu inavyokutamani